Hussein Bakari, mkazi wa Kigamboni, na mimi ni mwanga wa matumizi ya madawa ya kulevya. Ndani ya 2007 nikaanza, nilikuwa navuta bangi, nimeendea mpaka 2015 nikaingia kwenye utumiaji wa unga. Nimetumia unga kwa muda mrefu, mwisho wa picha nikaanza kukosa kazi ambazo nakuwa kufanya mara kwanza, mfano kama kubeba mizigo pale ya kutoka studio, nakuwa nakosa kazi sababu ambayo wenye mizigo walikuwa waniamini, wakaja wakanifukuza kwenye kazi. Hata vile nyumbani kwenye familia yangu nikaanza kugombana na mke wangu, tukawa tuelewane, sababu nilikuwa huduma ambazo nakuwa zinatakiwa kama baba. Nilishindwa kumhudumia mwanangu, nilishindwa kumsomesha. Vile vile nyumbani hapa nikakosa uaminifu, nikaa mtaani pale na kwa nakaa na majirani zangu kupata falani kwa sindi na usawa, sababu gani ninapopita wanaona mimi kama kibaka, upo kama kibaka, yani uaminifu tena nikashindwa kuwa nao. Sheshe nikarudi tena mtaani, nikawa tunaokota machupa. Ndani ya 2024 nilikuwa zangu maskani pale stendi, nakuwa najivutia vutia. Mara kuna mjomba alipita, mjomba namfahamu, yeye alikuwa na soba zake, sababu kuna rafiki yangu mmoja ameshaenda kwenye soba zake nami amesaidiwa na sasa hivi anaendelea vizuri, na mimi ibidi nimfuate nimwambie, bana mjomba, da mimi mazingira ambayo naishi haya, mimi kusema kweli nimeshachoka, nimeshachoka, natafuta msaada. Kweli mjomba aliniuliza, uko tayari kuacha? Nikamwambia ndio, mimi niko tayari kuacha kabisa kabisa. Basi mjomba hajanikataa, hajanipinga, akasema wewe nisubirie, ngoja nikusanye vitu vyangu hapa nimalize ondoke. Na kweli nikamsubiria mimi pale stendi, huku naendelea kuvuta. Kwa jamaa akusanya vitu vyake, alipomaliza kukusanya alinipakiza kwenye gari lake, kweli nikaja nao mpaka soba. Hiyo ilikuwa 2024. Nilipofika soba asubuhi kulikuwa na kipindi chetu cha hisia, lakini mchana kuna kipindi chetu na mabadiliko ya tabia. Nilipotoka soba nimerudi nyumbani, na kweli nimemkuta mke wangu bado yupo, alinipokea. Alikuwa mara kwanza alikuwa anaamini jinsi nilivyofika, ila nikakaa nao kwa muda na alikuwa anaendelea naye vizuri. Yeye mwenyewe kaona da kweli mtu wangu alikuwa na nia kweli ya kuacha madawa. Alikuwa anaishi naye vizuri. Alikuwa na mpaka mwanangu nakaa naye mara kwanza kuna shinda kumhudumia, sasa nikaa na namhudumia, shule nampeleka, ada mbalimbali za shule ambazo alikuwa anazilipa kwa wakati. Basi nikalia na familia yangu na naishi vizuri. Nikarudi zangu mtaani, hata wale ambao walikuwa wanaamini mara kwanza wakaja sasa hivi wakawa wananiamini, wakaja wakanikabidhi mpaka pikipiki la mkataba. Sasa hivi naenda nao vizuri tu mpaka sasa hivi bado mwezi mmoja tunamaliza mkataba. Mpaka sasa hivi nina miaka 2 ya usafi, na vile vile na washauri vijana wenzangu ambao wale ambao hawajaanza kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya wasishawishike kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, na wale ambao walioingia naomba wapate matibabu.